Mkoa wa Kaskazini Unguja. Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Unguja linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu katika maeneo ya Kiashange, wilaya ya Kaskazini A. Beatrice George na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa huo Hassan Mohamed Msangi amemtaja mtuhumiwa huyo kuwa ni Faki Mohamed Ali, miaka 28, mkazi wa Mkwajuni. Tukio hilo limetokea majira ya saa 6 mchana baada ya mtu huyo anayefahamika kwa jina la Saidi Hamisi Omar, miaka 50, mkazi wa Kizimkazi Dimbani, kutakiwa na mtuhumiwa huyo kutoa fedha shilingi milioni 5 kupatiwa fedha nyingi ambazo zimehifadhiwa katika mabunda zikiwa ni dola za Kimarekani.
Na kutumia fedha hizo kumshawishi mtu mmoja aitwaye Saidi Hamisi Omari mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Kizimkazi huko Dimbani, ili mtu huyu kupitia fedha hizi ambazo ni za utapeli aweze kuachiwa hizi fedha ambazo ni za utapeli na yeye alipe gharama ya kutengenezewa hizi fedha nyingi ambazo ni za utapeli kwa misingi ya kujipatia utajiri ambao matokeo yake ni kwamba pesa zake zingepotea tu pasipo kupata kitu chochote, kwa sababu fedha ambazo zinatumika katika utapeli huu ni fedha ambazo ni za bandia na sio fedha halali, ambayo tunawaasa wananchi waepukane na utapeli wa namna hiyo, na wanapopata taarifa za namna hiyo au kupata watu ambao wanataka kuwatengenezea fedha, basi watoe taarifa hizo katika kituo au vituo vya polisi vilivyo jirani yao.
Ndugu Saidi Hamisi Omar ambaye alikutwa na mkasa huo anaelezea jinsi gani ulivyomkuta mkasa huo.
Nilipigiwa simu na watu nisiowajua kwa njia ya kupata pesa nyingi, nende pahali niweke pesa milioni 5 na mimi patakuwa na mzigo wa dola kama milioni 20, lakini mimi pale pale nikaanza kugutuka, nimekwenda na nikawekea wao. Mimi sikuweka pesa, lakini nimechukua walichoniwekea wao, nikawekea mimi makaratasi vile vile, na mimi nikachukua ndani yake mna makaratasi, juu kuna dola, ndani yake mna makaratasi. Kwa hivyo natoa ushauri kwa wananchi wenzangu, watenda biashara wawe macho, hawa watu ni matapeli sana.
Beatrice George wa ZBC.